Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey, na leo nimeletea video nzuri kabisa, video pambe ambayo tutajifunza namna ya kushonea weaving. Lakini weaving hili tutakaloshonea litakuwezesha wewe nywele kuonekana kama za kwako. Yaani ukishashonea weaving kama hili, nywele zinaonekana kama za kwako. Kingine ambacho ni kizuri zaidi, ukishashonea weaving kama hivi nitakavyokuelekeza hapa, ukinifuatilia, utaweza kubana mitindo ambayo ni tofauti tofauti. Yaani utakuwa na wingi wa mitindo ya kubana. Kwa yule ambaye alikuwa hajui kabisa namna ya kubana mitindo au namna ya kushonea weaving, naomba ufuatilie video hii mwanzo mpaka mwisho. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu cha leo, mpenzi mtazamaji wangu wa kila siku, naomba usisahau kusubscribe katika chaneli yangu, kwani kwa kufanya hivyo unanipa mimi nguvu ya kukuletea video nyingi mbali mbali. Tafadhali naomba ubonyeze hilo neno lililoandikwa hapo subscribe, alafu na kaalama ka kengele. Asante. Tunaanza kwa kupaka nywele zetu mafuta. Hakikisha kwa kuwa hizi ni sio kubana, ni kushonea, tunapaka tu mafuta, usipake leo maji kwa sababu zitakusumbua baadaye. Utazipaka mafuta pale vizuri, afu unazichana. Ukishazichana, mtindo wenyewe unatakiwa ukate kanjia kadogo karibia na usawa wa jicho, unakata yani tunywele kidogo ambacho utatuacha. Hapa unavyoniona ndivyo unavyotakiwa ufanye. Usiwe na haraka, kata kanywele kadogo kabisa kama hapa unavyoniona nimekakata kanywele kadogo. Na kwa wale ambao watashindwa jinsi ya kukata, unaweza ukakata kwanza mstari mkubwa alafu ukakata pembeni yake na pembeni ya huku, yani kama unataka kusuka njia mbili. Hapa nakata vizuri kabisa, alafu narekebisha hizi za nyuma, nitazichana ili aka niliko kakata aka kasije kakachanganyikana na hizi ambazo zitakuja kusukwa. Hizi sasa aka niliko kakata aka kanywele kadogo, na hakikisha nimekabana vizuri ili kasije kakaunganika na hizi zingine. Aka hautakiwi kukashughulikia kwa saizi, kwa hiyo kabane kwa namna ambako haitakusumbua kwenye kusuka. Alafu ukimaliza huku mbele mbele huku utakuwa unachomoa chomoa kama vimalaika na vinywele kidogo, kwa kuwa hapa tunashonea ni weaving. Kwa hiyo utachomoa chomoa nywele, hii itakusaidia baadaye nywele kuonekana kama zako. Alafu ukishamaliza utaanza kusuka kwa kurudi nyuma. Suka vizuri tu kabisa bila haraka mbenjuo wako, au unaweza ukasuka kwa njia mbili, lakini mimi napendelea kusuka mbenjuo kwa sababu hausumbui. Nitasuka nywele zote kwa kurudi nyuma, kasoro aka niliko kaacha hapa mbele, aka niliko kabana aka ndo nitakaacha sikasuki. Kwa kama unavyoniona hapa vizuri kabisa nasuka hadi twende kilioni, na hapa nimeshamaliza hichi cha mbele hichi na kibana tena vizuri ili kisije kunisumbua, kwa sababu hapa ndo naenda kushonea. Hakikisha umeandaa weaving lako na uzi. Tafadhali uzi, wengi wanapenda kushonea ule uzi wa kufumia, lakini napenda kukushauri kushonea uzi ule wa kushonea, ule wa mkono, ule uzi mdogo ule wa 300 kwa 500, ule wanauza uzi mdogo. Ule uzi faida zake ukishonea kwa kutumia huo uzi, unakusaidia wewe nywele zako zitakuwa katika muonekano mzuri kabisa na zitakuwa yani hazina mawimbi mawimbi. Kwa hiyo nitaanza kabisa kushonea, na kwenye kushonea kwangu sitaanzia chini, nitaanzia hapa kama kwenye usawa na sikio. Lengo la kufanya hivi ni ili nywele zisije zikapishana baadaye kipindi ninachana mitindo yangu tofauti tofauti, au pia inakusaidia kichwa kisije kikawa kizito. Yaani ukianzia chini sana itahitajika uweke maweaving mengi. Nadhani hapo mmenielewa kabisa wapendwa watazamaji wangu. Kwa hiyo unatakiwa ushonee kwa juu juu. Kama hapa naanza kushonea kwa usawa wa sikio. Usiende juu sana wala usiwe chini sana. Kwa hiyo nitashonea taratibu, nazingatia uzi ninaotumia ni uzi ule uzi mdogo, uzi mwembamba.
Ule uzi wa 200 ule ndo naoshonea. Nikimaliza nitashona ki weaving chote usawa wa mwanzo hadi mwisho, alafu nitabebanisha na ki weaving kingine. Lakini wapenzi wangu, cha kuzingatia, ukiwa unabebanisha usiwe unabebanisha yani karibu karibu, uwe unaacha yani kama usawa fulani, kama hapa unavyoniona yani sijabebanishia pale pale, nimeacha usawa fulani. Na hii nitaishona tu kama kawaida. Lakini vipenzi vyangu, ukiwa unashona hakikisha usiwe unakata ma weaving. Kama hapa mimi nimekuwa nimeshonea lakini likawa limezidi, kwa hiyo nikaenda nalo hadi mwisho wake, au unaweza ukalikunja, lakini usikate weaving jamani, tafadhali. Ukikata weaving, ukija ukitaka kushonea hata siku za mbeleni itakusumbua katika mitindo jinsi ya kulishona hilo weaving. Haya, naendelea kushonea zangu mwenyewe, nitashona, nashona tena hichi kingine cha tatu, nakishona kwa utulivu kabisa. Nakishona na chenye kimeenda hadi huku mbele kwa upande mwingine, lakini isikupe shida maadamu unazingatia usawa wa sehemu ya mtindo. Kwa hiyo hapa nimemaliza kama maweaving matatu, nimeyabebanisha la kwanza, la pili na la tatu. Kwa kuwa nimebebanisha hivyo, sasa nitakuwa natafuta sasa hapa muonekano wa mbele. Kwa hiyo nitachukua kiweaving ambacho ni kifupi kifupi, ambacho kitakaa kwa hapa mbele hapa, huu usawa wa upande wa kushoto. Kwa mimi ni upande wa kushoto, kwa nyewe itakuwa ni upande wa kulia. Kwa hiyo hapa unapaona hapa ndo nashonea hichi kiweaving cha hapa hapa nilipokuonyesha, lakini nitakiweka mwanzo kabisa kwa kushuka chini. Za nyuma nilikuwa nazishusha kwa nyuma, lakini hii hapa sasa nitakuwa naishusha usawa na sikio. Hichi kilichozidi usijali, utakizungusha na chenyewe kitaenda kama kinarudi nyuma. Lakini zingatia, unatakiwa uanzie hapa mwanzoni. Kwa hiyo kama hapa nimeizumu ili nikuonyeshe vizuri, yani naanzia mwanzoni kabisa. Mpenzi wangu, angalia vizuri ninavyoanzia, yani ni mwanzoni, uivute nywele iwe mwanzoni na ushoneaji uwe mwanzoni, unaweka uwe unashonea kwa kurudia rudia uzi wa sehemu hiyo, ni kwa sababu ili ukija kuwa unachana baadaye isije ikawa inachomoka. Lakini huku mbeleni unaweza ukaendelea kwa kushonea tu kikawaida, sio kwa kurudia rudia. Kama hapa unavyoniona kabisa, huku mbeleni ndo nimeshonea kama mara tatu, mara nne, mara tano. Alafu huku nyuma sasa nakuwa napita mara moja moja, au unaweza ukapita mara mbili mbili kutokana na uhitaji wako, yani utahitaji nywele ikae kwa muda gani kichwani. Nashonea vizuri kabisa. Alafu hapa nimefika mwisho wa nywele inapotakiwa kushonewa, lakini hichi kilichobakia sasa hichi sitakiwi kukikata, nitakizungusha, yani nitaendelea nacho kutokana na nywele inavyoenda. Kama hapa unavyoniona nakikunjia, kama angalia kwa umakini, yani nakikunjia kwa kurudi nyuma, kiende kiendane na zile nywele za nyuma. Nashona vizuri kabisa. Msichoke kujipendezesha warembo wangu, kwani urembo ni fahari ya mwanamke. Kwa hiyo msichoke kujipendezesha. Nashona vizuri kabisa pale, nikimaliza nitakata. Nikikata nakuja sasa, nakuja kwenye hizi zilizo, yani huu mtindo sasa, kwa kuwa hapa mbele ndio mtindo, natakiwa niwe makini. Yani kipindi nashonea natakiwa niwe makini kwa sababu mtu ndo anapokufesi ni mbele. Sasa nitakuja na hii nywele nyingine, na hapa nimekuzumia ili uone nikiwa nimeshonea kwa nywele kwa kutumia uzi wa kawaida vile inaonekana nini kama nywele yako kabisa, haina mawimbi mawimbi, haina ile mikunjo mikunjo, tofauti na anayetumia ule uzi mnene. Kwa hiyo uwe mnatumia uzi mwembamba, wapenzi wangu, mtapendeza vizuri kabisa. Kwa hiyo nitashonea na nywele ya tatu na ya nne kama kawaida, kama nilivyokuwa nashonea huku nyuma. Kwa yule ambaye alikuwa hajui kabisa jinsi ya kushonea au nywele zinapangwaje, nadhani kwa kunifuatilia hapa unaelewa. Naangalia kwa umakini hapa ninavyoshonea, na kuwa naivuta nywele usawa kama kwenye mstari nilioukata, yani kwenye mstari ambao kama unakuwa unakata kwa kurudi nyuma.
Maelezo yamekuwa mengi, lakini ukifuatilia kwa uzuri utaelewa. Na kuwa nashona kwa kuivuta nywele kwa mbele zaidi, sio kwenye matuta yale ya njia ya nywele. Nadhani mnanielewa na nitawaonyesha kwa ukaribu zaidi. Naomba uangalie hapa kwenye hii nywele kwa ukaribu zaidi, ambayo ni nywele yangu ya mwisho. Naishonea yani kwa kutoachia nywele zile za nyuma, yani nywele za nyuma hazitakiwi kuonekana kwamba iti hapa ilisukwa nywele. Na ndio maana huu mtindo baadaye ukija kumaliza kushonea weaving lako lote, nywele zinaonekana kama za kwako, yani mtu hawezi akatofautisha hili weaving hizi nywele zako. Kwa hiyo hapa naendelea kushonea vizuri kabisa. Na cha muhimu, kwa kuwa huku ni mwishoni alafu ni juu, unatakiwa ubebanishe ma weaving hata matatu ili patune tune. Ni tofauti ya weaving ambalo la pembeni na la, yani huku unaposhona pembeni na hapa mwishoni ni tofauti. Pembeni unaweza kuweka hata moja moja, lakini hapa mwishoni ambapo unakuwa unamalizia, bebanisha hata ma weaving matatu, lakini sio kubebanisha kwa pamoja. Tafadhali usibebanishe kwa pamoja afu eti ndio kayashonea. Bebanisha moja moja, yani la kwanza utalishonea hapo hapo, la pili unashonea hapo hapo, na katatu tena unakuja unashonea hapo hapo. Kwa mimi sasa kama kafaino kangu aka katatu nimeamua kushonea ka weaving kafupi, lakini kuna wengine weaving watakalo nunua litakuwa halina fupi yake. Kwa hiyo wewe bebanishia tu weaving ambalo itakuwa ni la kwako. Kwa hiyo kwa mimi hapa unaniona nabebanishia aka kafupi kwa sababu kenyewe pia kanaongeza uzito, yani kametengenezwa kwa ajili ya kuongeza uzito, kana uzito fulani kwa mbele hapa, yani kanatunaga kenyewe tu automatic. Kama unavyoniona hapa nimeisogeza video ili nikuonyeshe kwa umaridadi ninavyoshonea, yani naishona kwa kuivuta kabisa, yani naivuta sawia kabisa pale kwenye mstari wa njia, yani hata mtu akija kukufunua baadaye, tofauti ya nywele na iliposukiwa zile nywele zingine na hii ambayo haijasukwa, hawezi akaona tofauti. Kwa hiyo mimi nashona, yani kama nataka kushona mstari hapa ambapo nimekata, lakini nakuwa nashika vile vinywele vya pembeni kabisa vile ambavyo vina, yani kama vinataka kuishirizia vile. Nakuwa navuta, nashona kwa kuvuta kama unavyoshona nguo za kawaida. Kushona ni rahisi jamani, vipenzi vyangu, msichoke kushona. Alafu kuweni makini unavyokuwa unashona haka, kwa kuwa ni kadogo sana, alafu unashona ncha, yani unakuwa ni sawa sana unashona ncha, unaweza ukajichoma. Kwa hiyo usichoke, alafu kuwa makini pia. Kama hapa unavyoniona nashona taratibu kabisa. Na kingine cha kuzingatia, kipindi nashona hichi cha kumalizia, hichi ninachokishona cha kumalizia, nakuwa na kirudia rudia, au kwa maneno mengine nasema nakuwa, yani kwa kuwa nimerudia kwenye ile nywele, chenye kitakuwa kinabebanishia ile nywele iliyotoka kushonwa. Nadhani mmenielewa hapo. Nikishamaliza kushona kabisa hapo vizuri, na kuja upande mwingine ambao na wenyewe nitaushona kama nilivyoshona huku kawaida. Nashona zangu vizuri pale. Angalia nywele zisije zikawa na kuchanganya, zikaingiliana. Cha muhimu cha kuzingatia ni kale kanywele uliko kaacha, kasije kakachanganyikana na zile nywele unazozishonea. Kwa hiyo uwe makini katika kushonea. Na upande mwingine niliokuja kuushonea, kwa kuwa kuna matuta mawili tu, kwa hiyo nitashona cha kwanza nitakishonea kwa kanywele kamoja tu, afu hichi cha kumalizia na chenyewe nitakibebanishia, lakini sitabebanishia sana kwa ajili yenyewe ni upande ambapo kwa kikawaida nikija kuchana huku panaonekana pamechanwa kwa nywele chache. Kwa hiyo chenyewe nitakibebanishia kwa nywele chache. Usichoke kwenye kushonea. Na ukiwa unashonea upande mmoja utakuwa unakusumbua kwa sababu utakuwa sio upande wa mkono wako. Lakini hizi ni nywele ambazo mtu yoyote anaweza kujishonea mwenyewe nyumbani. Sio lazima uende saluni ukatoa 10,000 ukapoteza hela zako. Yaani wewe ni hapa utakuwa umeshughulika tu kwa kupoteza hela ya weaving tu, ambalo Pia utakuwa kama hujapoteza, kwa sababu litakusaidia na baadaye na baadaye utakuwa unashonea miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo mjifunze jamani, nifuatilie kwa umakini, utaelewa na mwisho wa siku utaweza kujifanyia hivi vitu mwenyewe kabisa bila kwenda saluni. Na watu watakuwa wanajiuliza, huyu siku hizi anapendeza. Siri ya mafanikio, kumbe urembo na Princess Zey unaofuatilia kila siku. Usisahau kusubscribe jamani, ukiwa unaona video kama hizi kila siku ninavyokuletea. Naomba tafadhali bonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe hapo kama bado hujabonyeza subscribe, ili mimi unipe nguvu na wewe pia itakusaidia kuona video ninazotoa kila nikitoa wewe utakuwa wa kwanza kuiona. Alafu ukiwa wa kwanza kuiona, uzuri wake ni utaenda kufanya kile nilichokifanya, unakuwa na muonekano mzuri na mpya ambao watu watakupenda zaidi. Yani utakuwa unabadilika badilika, hutokuwa na namna moja ya kuzoeleka kichwani. Haya, tunaendelea na video yetu. Kama tayari umesha subscribe ni furaha kwangu. Haya, naendelea hapa kwa kushonea. Kwa kuwa hii ni nywele mwishoni kabisa, na kuwa nashonea kwa kuzingatia, yani nisiumane na nywele zingine ambazo tayari nimeshazishonea. Kwa hiyo kama hapa unavyoniona nashonea kwa umakini kabisa, nazingatia nisikale, yani nisiingie kwenye ile nywele niliyoiacha. Nitashona vizuri pale kabisa. Nikishamaliza kushona, nitashona na cha pili hivyo hivyo kama nilivyoshona cha kwanza. Alafu nakuja kubebanishia kale kanywele kangu kadogo kale. Kutokana na weaving langu lina kanywele kadogo ka kuongeza kutuna. We kama hauna haka kanywele kadogo unaweza ukabebanishia hata nywele mbili. Yani utashona kiweaving cha kwanza alafu utashona tena cha pili. Kwa hiyo itatuna. Kwa hiyo mimi kwa kuwa cha kwangu kina cha kutunisha automatic, kwa hiyo nitashonea aka, na kenyewe kwa kuwa ni karefu itanibidi tu nishonee hadi huu usawa wa huu upande mwingine, lakini huu upande mwingine pia na wenyewe ulikuwa tayari umeshashonewa umekamilika. Lakini kwa kuwa sipendi kukata weaving, itanibidi tu nikazungusha hadi upande huu, na penyewe itanionyesha utofauti, yani sitakuwa na muonekano wa aina moja. Yani hata nikija kuchana baadaye au nikija kufunua hiki kinywele kitakuwa yani kimezungukwa na weaving lote sehemu yote. Kwa hiyo kama kawaida hapa nitakashona kwanza kenyewe ili nikija kukaingizia hapa mwanzoni kabisa hapa ninavyokaingizia kawe kama nywele yangu. Lengo ni kuwa kama nywele yako. Hata hizi zimalaika nilizozitoa pale mbele ni kusababisha nywele hata baadaye nikija kubana mtindo wowote wa kurudi nyuma wa kufanyaje nionekane ni nywele zangu. Sisi ni Waafrika, inatakiwa tujipambe na nywele ndefu zinaongeza urembo. Hiyo ni siri nawaibia, nywele ndefu zinaongezaga urembo. Kwa hiyo ndio maana nimewaletea weaving ili muonekane warembo zaidi. Sio kila siku umezoeleka kwa nywele zako. Shonea weaving utaonekana mrembo zaidi. Hapa nimeshonea zangu mwenyewe, nimeshazungusha hadi usawa wa huku mwanzoni nilikokuwa nimeshashonea. Nitazungusha bila kuchoka, na hapa ni sawa sana, nimeshamaliza kabisa. Umeona kazi yenyewe ni rahisi kabisa na haichoshi. Nashonea, yani nimeshonea tu, ni kushonea kwa utaratibu na nimejishonea mwenyewe tu dakika zangu 10 tu na kuwa nimemaliza kazi. Aka kaliko zidi itabidi tu nikakate, kwa maana hapa nywele zimeshaisha. Sina pa kwenda tena. Kwa hiyo ndo maana mimi nakataga inapokuwa necessary. Sikati weaving ovyo ovyo ili baadaye hata nikija kubadilisha mtindo niweze kushonea tena kwa namna tofauti tofauti. Unavyokatakata ma weaving itakuwa inakushinda baadaye kwenye kushonea, utakuwa unashindwa jinsi ya kushonea namna nyingine nyingine. Hapa mwishoni nitashona mara mbili mara tatu ili kuikaza nywele, hata nikija kwenye kuchana isilete ugumu. Kama unavyoniona hapo nakuwa kwenye hatua za mwisho kabisa namalizia. Yani hapa mtu akikuona yani mtaani ataona umependeza kabisa. Kitendo cha dakika zisizopungua hata 20 kinakufanya wewe unaonekana maridadi kabisa. Namaliza kushonea na kata zangu pale na kamkasi kangu. Nikimaliza kabisa nitakafungua sasa kale kanywele kale niko kwa sijakasuka kale.
Kale ambako nikabana tokea mwanzoni, zote nitazipaka mafuta ili ziongeze umaridadi, ziongeze kung'aa. Napaka zangu mafuta pale nywele zote, na mafuta mazuri mimi ninayopendaga kutumia ni ya maji. Kwa hiyo tumia mafuta ya maji, alafu pia tumia mafuta ya mgando kama unayo. Yaani yale mafuta ambayo sio ya maji. Kama mimi hapo nimepaka tena na twa mgando. Twa mgando tunasababisha nywele zisisimame simame hizi za weaving. Kwa hiyo nitapaka pia juu ya weaving mafuta ya mgando. Nitazimasaji nywele zangu. Hizi tayari ni nywele zangu, sio weaving tena, kwa sababu zimeshakuwa kama zangu. Nitazimasaji vizuri, alafu nachukua chanuo langu nakata kamstari katikati kwenye ile nywele niliyoiacha ile, nakata katikati. Yaani katikati ya ile nywele niliyoiacha, ili nipate nywele itakayoenda upande huu na itakayoenda upande huu. Ili mtu atakayeniangalia kwa baadaye anaona mbona huyu amechana ni nywele zake kabisa, lakini anaona ni ndefu kupitiliza. Kwa hiyo nitazichana mwenyewe na hapo ni sawa na nimemaliza kabisa. Sasa kwa hapa kazi itabakia kwako, unayependa kuachia nywele, utakayependa kubana nywele, hii ni kazi yako tu iliyobakia. Kwa mimi hapa nitaonyesha kwa kubana, kwa sababu wanawake wengi wanakuwa na shughuli mbalimbali jikoni, wapi wapi, kwa hiyo wanapenda kubana. Lakini pia siku nyingine unaweza ukaiachia tu, mtu akakuona huyu hapa Liana, ukaiachia vizuri, unaichana tu, hakikisha nywele umeichana tu vizuri. Lakini kwa mimi hapa sasa leo nitaamua tu niibane. Na kubana kwenyewe, yani kwenye kubana hivi usio unalibana kwa kulivuta sana, unalivuta vuta tu, yani kidogo lenyewe linakaa. Kwa kuwa hii imeshaonekana kama nywele yako, nimependeza kabisa. Na wewe mwenyewe unaniona nimependeza, na wewe ukisuka utapendeza zaidi yangu, kwa sababu wewe mtazamaji wangu umesubscribe kwenye chaneli yangu, kwa hiyo utapendeza zaidi. Karibuni na asante, naomba usubscribe.